Shalom, neno la kukutia nguvu unapokuwa katika maombi. Kitabu cha Daniel mlango wa 10 mstari wa 18 na wa 19, maandiko yanasema, kisha mmoja mfano wa wanadamu akanigusa tena akanitia nguvu, akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam, uwe na nguvu. Usisahau mahali popote ambapo pana kurudia rudia neno, tafsiri yake ni msisitizo. Anaendelea kusema, aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, ee Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Katika kuomba Daniel alitiwa nguvu. Alikuja mtu mfano wa mwanadamu, lakini alikuwa ni malaika Gabriel, akamtia nguvu, akasema utiwe nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya kuendelea kuomba, nguvu ya kuendelea kuamini, nguvu ya kuendelea kusimama, nguvu ya kuendelea kutumaini, nguvu ya kuendelea kumtegemea Bwana, nguvu ya kuendelea kumcha Mungu, nguvu ya kuendelea kutoa sadaka, nguvu ya kuendelea kumwabudu Mungu, nguvu ya kuendelea kumcha Bwana, nguvu ya kuendelea kuwasaidia na wengine, nguvu ya kuendelea kuwashauri na wengine, nguvu ya kuendelea kufanya kazi, nguvu ya kuendelea kusimama kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Don't faint. Usikate tamaa, usififie moyo, usichoke, usiiname. Iambie nafsi yangu usiiname, waambie moyo wangu usichoke, waambie moyo wangu usikate tamaa, waambie mwili wangu usidhoofike. Imarika katika Bwana, endelea mbele katika Bwana, songa mbele, usichoke. Mungu aitie nguvu miguu yako, miguu ya rohoni ile ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama. Mungu aitie nguvu miguu yako. Mungu akuvike mabawa kama anavyosema katika Isaya kwamba wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama za tai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya ni maombi yangu ya kinabii juu yako, maombi yaliyoambatana na matamko, matamko yaliyojawa na nguvu za Mungu kumwinua mtu mmoja ambaye amekaa mahali ambapo nafsi yake inachoka, anaomba. Umefika mahali unataka kuacha kuomba, Roho wa Mungu ananiambia nikwambie usiache, simama, omba, hata kama ni dakika moja, omba, hata kama ni katika hali ya udhaifu, omba, hata kama nafsi yako inakuhukumu, omba. Endelea kumtumaini Mungu, usiache kutoa sadaka. Unatoa sadaka mpaka umefika mahali unaona kama unatapeliwa, unataka kuacha. Usiache, toa, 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 toa. Endelea kusaidia watu, endelea kujituma, kusimama kwenye nafasi yako, maana Bwana anaagiza msaada kwa ajili yako siku ya leo. Utiwe nguvu ya kusonga mbele, utiwe nguvu ya kuendelea, utiwe nguvu ya kuchochea mpaka uone kimezaliwa kile ambacho umekihangaikia kwa miaka na miaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ule mstari wa 20 maandiko anasema, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nimekujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Uajemi atakuja, lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Maandiko anasema ya kwamba malaika aliendelea kumwambia Danieli ya kwamba ninatoka hapa nitaenda kupigana na mkuu wa Uajemi. Mkuu wa Uajemi ni nani? Ni roho ya asili inayotawala kiuhalali kwenye eneo la Babeli ambayo ilimzuia huyu Gabrieli kumfikia Daniel kwa muda wa siku 20. Maana Daniel alijibiwa maombi yake ndani ya siku ya kwanza, lakini majibu yalichelewa kwa siku 20 kwa sababu kuna mkuu wa giza, mkuu wa anga la Uajemi alimzuia huyu Gabrieli. Gabrieli alimwacha Mikaeli akipigana, akarudi angalau kumtia moyo Danieli kwamba endelea kuomba, tuna struggle, tunaendelea kupigana ili tuhakikishe ya kwamba hichi unachokiomba kinatokea. Kilikuwa kitokee muda mrefu, lakini kuna aliyetuzuilia, na huyo aliyetuzuilia nimemwacha bado yuko kwenye vita. Nikitoka hapa nitaenda niendelee kupigana naye, na lakini uwe makini kwa sababu tukimpiga pale juu atashuka chini. Kwa hiyo ujipange, maana atashuka chini kushindana na wewe. Anamsisitiza, anamwambia kwamba sijapata msaada pengine popote isipokuwa kwa Mikaeli. Anamjengea Danieli mazingira ya kutengeneza mahusiano na Mikaeli. Mikaeli ni malaika wa vita. Nami siku ya leo napenda kumtia moyo mtu anayesikia hii sauti. Yule malaika Gabrieli alimwambia, nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli. Maana yake kama anamsisitiza ya kwamba endelea kuchimba kwenye maandiko, endelea kulitafuta neno la Mungu, maana Hii hapo ndipo utakapopata msaada katika jina la Yesu. Wewe unanisikiliza, neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akuagizie malaika, Mungu akuagizie msaada wa malaika, Mungu akufunulie maandiko yatakayokupa mpenyo wa kupita mahali ambapo umeona giza, umeona ugumu. Usisahau, hakuna kuchoka, hakuna kuzimia moyo, hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu, mpaka uone mbingu zimesimama na wewe na zimekuvusha mahali ambapo adui alikushikilia kwa muda mrefu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya ni mafunuo ambayo Roho wa Mungu amenipa kushare na wewe wakati niko kwenye maombi. Kama ambavyo amenitia nguvu mimi, naamini na wewe atakuvusha mahali katika jina la Yesu. Amen.